Dastan Kahwili, Kahwili Story Killer, nimekuja tena kwenye ulimwengu huu wa simulizi tamu za mahaba za kuvutia. Basi chombezo nililoweka mezani siku ya leo ni Unapenda Vya Giza Giza. Mwandishi na msimuliaji wako ni mimi mwenyewe Dastan Kahwili, Kahwili Story Killer. Basi mdau, kabla ya yote subscribe hapo, bonyeza hicho kialama cha kengele ili tuendelee na tuwe pamoja nami. Wacha tuanze. Walikuwa wanapiga stori Niki na Idi, ila Mosha alikuwa karibu na mlango wa chumba hicho ulio wazi, anamtazama mwanamke anayezungumziwa aliye uwanjani karibu na bafu, anajisugua miguu kwenye jiwe lililowekwa chini, mtindo uliopelekea bodi zake nyuma zije zichakache. Moja inaposhuka nyingine inapanda. Mchizi inaonyesha anashindwa kuifiksi. Demu ameamua mzigo wake uwe baraka kwa masela kama sisi tuliochoshwa na ubachela. Usiijaji ndizi kabla ya kumenya maganda kweli. Mwamba misuli mingi ila ndani hamna kitu. Niki akamtuliza Idi, usiseme sana, Belda mwenyewe huyo hapo nje. Idi akachungulia akiwa haamini kama kweli yuko hapo nje. Da, kumbe kweli. Yote tisa, mtoto kajaliwa. Ona anavyoisugua miguu huku nyuma anatingishika. Nyonga kabeba vifaru vya Ukraine na Urusi. Afu akaendelea tena. Nashangaa sasa jamaa yake kwa toto zuri kama ile anakosaje nguvu za kiume. Niki akacheka huko anamrudisha Idi ndani. Wewe sema tu huwezi jua. Mwamba ndo anaishi naye. Kwenye ndoa kuna vitu vingi vinavyoweza kukosesha nguvu. Basi wakarudi ndani. Bado anaendelea kumteta Beda alikuwa nje. Yeye hajui, yuko busy na kujisugua miguu kwenye jiwe. Mtoto ana maajabu. Jana bwana alivyonipa. Hana kinyaa. Kaishika mizizi na kunyonya shina. Nikajikuta natamka Kifaransa. Mara oh shivat shema toi. Niki na Idi wakacheka na kugonganisha mikono. Walipotulia ndio wakakumbuka. Wanamkumbuka Mosha ambaye yupo kati yao na yupo karibu na mlango. Muda wote anatazama nje wala hachangi mada. Wewe mwenzetu vipi? Au ndo snitch? Aliuliza Idi. Snitch wapi? Huyu kasha data na mdada. Huoni muda wote anavuta shingo nje kama kuku kishingo. Mosha, unataka kuiga kato za wahuni? Jichanganye sasa, halafu msela akufume. Utachezea migumi mpaka ujambe moshi. Mosha akaona wanamsema kazuga kama hajui, maana kutaka rafiki zake wajue kuwa zile stori za Beda zimemkolea. Mi sipo mnakozani, nilikuwa na beti tu ndo maana nilitulia. Akili ilikuwa bize kuchambua mikeka. Alipojitetea Idi akacheka huku anamtazama Niki. Unaona uongo wake huyu? Eti mikeka. Mbona muda wote macho nje kama konda kwenye daladala? Hapo nilikuwa nakwepa gesi ya mkaa pia. Si unaona mwenyewe umeongeza mkaa kigai kikiwa ndani. Baada ya kujitetea, basi wale Niki na Idi wakatulia. Wakatazamana kwa sekunde kisha Niki akaongea. Nikutahadharishe tu Belda. Ni mkarimu sana, anatubarikia mzigo sisi masela. Lakini msela wake ni usalama wa taifa. Ukijichanganya utachanganya. Mosha kazuga kutojua. Mimi hata sijui unazungumzia nini. Alikataa mpaka rafiki zake wakahisi ni kweli wanamsingizia. Ila dhamiri yake ilibaki na ukweli. Amevutiwa sana na Beda tangu asikie habari zake. Sio baada tu ya kusikia, hata kabla. Mwanzo alikuwa anahofia kumtongoza kwa hofu ya kumharibia ndoa. Ila alipopenyezewa ubuyu siku hiyo, akajua ukweli, kumbe Beda ni mrahisi. Amelala na wahuni wengi mitaani, si kwa uchu wa pesa, bali kwa ajili ya kujituliza hisia. Mwanya ambao inasemekana mumeo ameutengeneza, japo stori yake haijafahamika zaidi kiundani. Kama ni tatizo la bahati mbaya ama amekusudia. Basi Mosha alitoka geto kwenye geto la Kinaidi akiwa na jibu moja tu, anachotaka kwa Belda kinawezekana.
wala hakuna kizingiti cha ndoa. Akajiapiza siku hiyo kutoacha ipite. Atakesha akitafuta nafasi ya kukutana na Beda ili amweleze ukweli kuhusu hisia zake. Ikiwezekana ndoto zitimie za yeye kulala na msichana ule ambaye hisia zake zilikuwa zinanyanyasika sana juu yake. Njia gani ya kumpata ili ajilie vitu vyake? Kile ifikapo saa 10, mida pekee ambayo Beda hurudi kutoka sokoni. Mosha akapanga kumpata kwenye mida hiyo. Ni soko lipi Beda anapendelea kwenda? Yeye hajui. Mrembo huyo huwa na mizunguko mingi pia isiyotabirika. Alichowaza ni kumwahi nyumbani getini wakati anashushwa na boda. Mpango ukafanyika kama alivyowaza. Mida saa 10 siku hiyo, Mosha alikuwa karibu na geti la nyumba hiyo. Kashika simu anajizuga na vifoni alivyopachika kwenye masikio. Bwana, mida ile ile mtoto akatimba na boda, mkononi ana kapu la mazaga. Akashuka na kulipa nauli kwa boda. Boda akachoma mafuta na kupotea mazingira hayo baada ya kupata hela. Alivyokuwa ameshaondoka boda, Beda aliyevalia kigauni kifupi chepesi alianza kupiga hatua kuelekea ndani. Bodi zake zilizochungulia chini ya nyonga zilikuwa kama macho ya chura. Mosha ile getini alikuwa anampiga jicho huyo mrembo ambaye ni mke wa mtu, tena mumewe ni usalama. Moyo na mdundo kwa vituo, kama ndani yake kuna mtu anagonga na nyundo ya mawe. Hajawahi tongoza mke wa mtu. Akachomwa na dhamiri. Kabla mrembo hajamfikia na kuanza kuongea naye, kilimshika kigugumizi cha hofu. Alikuwa hayupo sawa, ingawa alihakikishiwa na Marcela kuwa anachotaka kwa mrembo huyo kinawezekana. Mambo Beda, alikaza kutoa salamu mara baada ya kuona mrembo huyo amekaribia getini. Mrembo baada ya kusikia alisimama haraka. Poa, niambie Mosha, alijibu huku akianza kupiga hatua moja. Poa Beda. Abe, na shida nawe mara moja. Beda akamtazama, akatazama huku na kule baada ya kusikia, kisha akamsogelea Mosha alikuwa amejibanza pale kwenye geti. Shida gani ulionayo? Aliuliza Beda. Mkono mmoja akaweka kwenye kiuno chake mbinuko. Mtoto amekaza jicho kama kiongozi wa serikalini anayemtazama mbadhirifu wa mali za umma, anajitetea kabla ya kutumbuliwa. Yaani ukweli huu moyo umefanya nini? Umegota kwako. Hehehehe. Beda alicheka kicheko kile cha mtu aliyemshusha samani baada ya kujua hana maana. Alitazama huku na kule, kisha akarudisha tena macho kwa Mosha na kumkazia. Unajua na ndoa tena ya kanisani, sikutegemea kama utaniambia masuala ya moyo. Mpaka hapo Mosha akajua ameyakanyaga. Akaanza kusubiri vichambo vya bimdada vitavyofuata, huku moyo wake ukimdunda ngidi ngidi kama drums za bendi. Hivi unanichukuliaje kwa mfano? Aliuliza Beda huku anamtazama Mosha. Jicho linampandisha na kumshusha. Mkono kabeba kapu, ule mwingine kautumia kuzungusha funguo aliyoipachika kwenye kidole chake kimoja. Nisamee kama nimekosea kukuambia, lakini huu ndio ukweli wa moyo wangu nilioshindwa kukaa nao. Sikutaka kujua utachukulia vipi, ila kubwa nitaka nikwambie kuwa. Beda aliuliza huku macho yanabidua kama ujuavyo msichana akimweka msela kwenye kiganja chake mambo yanavyokuwa mengi. Ujue tu jinsi nilivyochizika kwa ajili yako, hata muda mwingine chakula sili. Beda akacheka kicheko kilichoshtua hata wapita njia, maana nyumba ile ilikuwa karibu na barabara. Sasa sikia, naam, uchizi wako peleka Mirembe. Mimi sina hospitali kwa ajili ya machizi. Kula huli, hilo sio la kuniambia. Watu watibalishe kawafuate wakwambie unapofeli. Beda, ugonjwa wangu hauhitaji daktari. We? Beda akaongea kwa anamnyoshea kidole. Raundi hii si kwa sauti ya kunong'oneza. Shida zangu na za ndoa yangu zinanitosha.
Wewe mjinga usio na heshima wala kutambua nyakati, peleka balaa lako mbele. Baada ya kuongea, Beda alianza kutoka. Basi Mosha akajitusu kumsogelea na kumshika mkono. Hapo ndo aliroga matusi ya rejareja. Unajua gharama ya mafuta niliyopaka mpaka unishike na mkono wako uliopauka? Akajichoropoa kinguvu. Na siku nyingine ukirudia huu ujinga, nitamwambia mume wangu akutoe makende, mbwa mfu wewe. Baada ya kuongea alitoka kwa hasira na kuingia mle ndani. Akamwacha Mosha ameganda kama seruji ya mke wa Lutu. Ndio maana kila siku serikali inapokea taarifa ya vijana kujiua, haijui chanzo ni wenzetu akina Eva. Wametufukuzisha bustanini na bado wanatunyima vya hamu. Siku tujizoelea kula matunda, haya mengine hatukuyajua, aliongea Mosha huku macho yameanza kutoka na machozi. Akalia kidogo, kisha akajifuta machozi na kutabasamu. Da, ila mbwa mfu ni tusi jipya lililoingia mjini, sijawahi sikia kabla, aliongea kisha akajicheka mwenyewe. Hivi Niki na mjinga mwenzake yule Idi walivyosema mida ile ni kweli au alinisomea lada ili nijichanganye wa enjoy? Alijiuliza swali hilo kisha akajijibu mwenyewe, yote mema, leo kwangu kesho kwao. Ndio alivyomtoka kwenye kinywa. Hamu ya kuingia ndani ilimkata kutokana na vichambo alivyopewa na Beda. Akatoka hapo nyumbani na kwenda kusikojulikana, ili mradi tu asiwepo nyumbani mida hiyo, maana mwanga wa mida hiyo uliokuwa unapiga aliona ni kama unazurura na aibu yake ambayo muda wote ilikazana kumsomea. Okay mdau, hapa ndo mwisho wa sehemu ya kwanza simulizi yetu nzuri ambayo ni Chombezo. Unapenda vya giza giza. Mandhari ni Uswazi na mazingira ni ya vijana wanaojitafuta ambao wamepanga sehemu nyumba moja. Basi mwandishi na msimuliaji wako ni Dastani Kawili Kawili Story Killer. Uwanja huu hapa. Basi mdau, walike marafiki na wote wadau wa simulizi tujumuike pamoja hapa. Pia usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare kwa marafiki ili kazi wafikie wengi zaidi. Kumbuka mwandishi na msimuliaji wako ni Dastani Kawili Kawili Story Killer. Nikutakia siku njema, asante.